Manyanya atangaza na kusema kwamba kupitia tamthilia ya Dunia amepata mchumba. Sasa huyo mchumba aliweza kumpataje kupitia tamthilia ya Dunia? Na watu wamekuwa wakimhusisha sasa Matilda ndiye mwanamke ambaye huenda alimpata kupitia tamthilia hiyo ya Dunia. Aliigiza na watu wengi sana Manyanya. Sasa tunataka tufahamu katika tamthilia hile pale ni mwanamke gani ambaye aliweza kumpata au alimpata mwanamke huyo nje ya tamthilia ya Dunia. Basi kama unaona unapenda kuwa ni miongoni mwa wale ambao wanafurahia kupata taarifa hii hapa, basi fanya jambo la msingi zaidi usubscribe kwanza kabla tujaenda mbele zaidi. Fanya usubscribe channel hii hapa. Chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe, kisha bonyeza hilo neno, utakuwa ni moja kati ya familia yetu, utakuwa ukipata taarifa kila wakati, taarifa zenye ubora wa hali ya juu kweli kweli. Sasa tuendelee katika hiki ambacho nimekuletea katika siku hii hapa ya leo. Manyanya akihojiwa katika chombo cha habari cha Crown Media amefunguka akisema kuwa kupitia tamthilia ya Dunia ameweza kupata mchumba. Huyo mchumba alimpata vipi? Manyanya amefunguka historia nzima na jinsi walivyokutana na mchumba huyo. Bwana, Manyanya amefunguka akisema kwamba mchumba huyo hakumpata kupitia wale ambao wameigiza nao kwenye tamthilia ya Dunia, ila isipokuwa ni nje kabisa ya tamthilia ya Dunia. Kama jinsi inavyofahamika siku zote, tamthilia ya Dunia ni tamthilia ambayo imekubalika na kupendwa sana, na sio Tanzania tu. Yani unapozungumzia Dunia unazungumzia Afrika Mashariki na Kati, kote huko tamthilia ya Dunia imekubalika na kupendwa zaidi. Na Manyanya ni mmoja kati ya waigizaji ambao wamekubalika zaidi, yani wamepokelewa kwa ukubwa wa aina yake. Unaona bwana, Matilda pia naye ni miongoni mwa wale ambao wamekubalika zaidi na zaidi, na wengine wengi wamekubalika. Sasa tuendelee katika hiki ambacho kimesababisha nikuletee video hii kuhusiana na kile ambacho Manyanya amekizungumza kupitia chombo cha habari cha Crown Media, kusema kwamba kuna mdada mmoja alikuwa akitazama tamthilia ya Dunia, jinsi ambavyo Manyanya alivyokuwa akiigiza romance katika tamthilia ya Dunia. Mwanadada huyu akawa amempenda sana Manyanya na akawa ametamani kuingia katika mahusiano ya kimapenzi. Penzi zito lilizaliwa kwenye moyo na ufahamu wa mwanadada huyu ambaye hakupenda Manyanya kumtaja jina lake kupitia chombo cha habari. Lakini pia Manyanya hakuweza kusema kwamba mwanamke huyo anatokea katika mkoa gani hapa nchini Tanzania au anatokea taifa gani. Unaona bwana. Basi unaambiwa kwamba Manyanya wakati ana hili wala lile, alishangaa DM inaingia mwanamke na kumapproach. Yani Manyanya aliapproachiwa, alitongozwa na mwanamke huyo, na baada ya hapo Manyanya akaona oh, kwa sababu wakati huo hapa alikuwa ana mchumba wala ana mahusiano ambayo yanaweza akamzuia yeye kuingia katika mahusiano mapya. Basi kitu cha msingi alichokifanya yeye kwake kwa wakati huo, aliona kitu cha msingi kuweza kuingia katika dimbwi la mapenzi, mahaba mazito kutoka kwa mwanamke aliyemkubali na kumpenda sana kupitia tamthilia ya Dunia. Penzi zito lilizaliwa na chemchem za mapenzi zilichemka na mapenzi yao yalikuwa moto moto. Manyanya unaambiwa kwamba kadiri siku zilivyozidi kuwa zinasonga mbele, alianza kuona mabadiliko makubwa kwa yule mwanamke, changing tofauti tofauti. Na Manyanya ameeleza kupitia mahojiano ni kwa nini mwanamke huyo alionyesha mabadiliko ya wazi kabisa kwamba amechoshwa na mapenzi ya Manyanya. Manyanya aligundua kwamba mwanamke huyu alimpenda wakati anamtazama kwenye tamthilia ya Dunia. Na Manyanya yeye alivyosema kwamba anapenda kuyaishi maisha ya kweli. Maisha ya kweli ndiyo principle ya maisha yake yeye. Akiwa nje ya tamthilia ya Dunia anakuwa mtu mwingine, na akiwa ndani ya tamthilia ya Dunia anakuwa mtu mwingine. Unaona bwana. Kwa hiyo alivyokuwa yuko katika mahusiano ya kimapenzi na yule mwanadada, Manyanya yeye hakuwa akimuonesha romance kama ile ambayo alikuwa anamuonesha Matilda kwenye tamthilia, mara busu mgandisho, mara sijui busu mnyemeleo, mara kuna wakati alikuwa akiyatafsiri mapenzi kwa namna ya kisaikolojia. Unajua hii kisaikolojia imekaa hivi, mapenzi mazito yako hivi, njoo nikumbatie, niguse hapa. Manyanya ya kuonesha yale mapenzi makubwa mazito ambayo aliyoyaonesha kwenye tamthilia ya Dunia, hasa akiwa karibu na Matilda. Unaona, Matilda ndio amekuwa ni mwanamke ambaye anamtaja sana katika interview hii, ndio maana hujaona kusikia nimeona nimetaja mwanamke mwingine nje ya Matilda kwa sababu yeye ndio alimhusisha zaidi kwenye mahojiano haya akiwa na chombo hiko cha habari. Basi unaambiwa kwamba mwanamke huyu alianza kuona tofauti kile ambacho amezoea kukisikia na kukiona kupitia tamthilia ya Dunia katika maisha halisia Manyanya hakumuoneshea. Yaani yeye kwenye mapenzi ni kama kawaida tu, tunywe chai, tule ugali, tule wali, usiku romance ya kawaida tu. Basi ndio maisha ya kawaida, sio kama jinsi ambavyo maisha ambayo alikuwa akiyaishi kwenye tamthilia ya Dunia. Basi unaambiwa kwamba mwanamke huyo kuona mabadiliko kama hayo, aliamua kuanza kumpunguza Manyanya. Yaani Manyanya alianza kupunguzwa taratibu, baadaye Manyanya akawa ameingia katika mfumo wa kupunguzwa kabisa. Hapo sasa lile penzi zito lililozaliwa wakati ule likawa limechekichia kwenda mahara au pahara ambapo hawakutarajia kama itakuja kufika. Unaona, kupitia situation ambayo Manyanya ameieleza kupitia chombo hii cha habari cha Crown Media na kile ambacho amekisema kimekuwa funzo zaidi, na watu wengi zaidi wametamani kujifunza zaidi kuhusiana na maisha ya waigizaji au maisha ya watu maarufu, vile ambavyo wanavyoonekana katika mitandao ya kijamii wakitisha, wakionekana kuwa ni watu ambao wanafanya vitu vizuri zaidi, na wengine wakionekana kuwa labda na kipato kikubwa au mionekano au maneno mazuri ya kumtoa joka au nyoka pangoni. Nje ya tamthilia au nje ya movie zao, nje ya umaarufu wao, kumbe wao pia ni watu wa kawaida. Siri hiyo ameitoa Manyanya baada ya kufichwa kwa muda mrefu siri hiyo, kwa sababu asilimia kubwa ni wachache sana watu ambao wanaeleza uhalisia, ukweli wa mambo. Naona bwana, ila Manyanya amejitokeza hadharani kwenye chombo kikubwa kabisa cha habari na kusema hicho alichokisema, tofauti na mastaa wengine. Mastaa wengine wanaweza kupitia situation kama hii na asiweze kuielezea, akawaaminisha kwamba mashabiki, msanii siku zote ni mtu ambaye anayeishi maisha yote, maisha ya kwenye tamthilia, na yale maisha kwenye tamthilia ndio anakuja anaishi katika maisha halisi, lakini kumbe hapana. Maisha ambayo anayaishi mkulima wakati wa masika ni tofauti na yale maisha ambayo anaishi mkulima wakati wa kiangazi. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kiangazi na masika. Hivyo Manyanya ameweza kutofautisha hiko kitu, unaona bwana. Japokuwa watangazaji wa Crown Media hapo waliweza kumhusisha na Matilda au wale ambao ameigiza nao kwenye tamthilia ya Dunia. Manyanya amefunguka na kusema kwamba wale ambao wanaigiza nao kwenye tamthilia ya Dunia hawahusishwi na hii story ambayo ameitoa yeye Manyanya. Sasa wewe kama mdau mfuatiliaji wa tamthilia za nchini Tanzania na umekuwa ukifuatilia tamthilia ya Dunia na unamfahamu kabisa Manyanya katika upande wa uigizaji, je, unadhani kwamba hiki alichokisema kwamba yeye kile ambacho anachokifanya kwenye Dunia hawezi kukifanya katika maisha halisi kwa sababu yeye anapenda sana kuishi natural, yani maisha halisia ndio anapenda yeye kuyaishi. Je, unadhani hiki alichokisema Manyanya ni kweli? It is true, au ameongea kwa sababu tu kwamba kuna kitu ambacho anakijenga na kukitengeneza kwa wakati huu hapa? Sasa kama wakati huu hapa ameongea kitu kama hichi hapa, Manyanya siku zote amezoeleka kuwa ni mtu ambaye anakwenda sana amenyooka zaidi straight kabisa, hata kwenye upande wa tamthilia yake ya Dunia ni mtu ambaye amenyooka straight kabisa, na kitu ambacho amekinyoosha kwenye interviews ya hapa, sababu hii ilikuwa ni exclusive kabisa interview, amenyooka kama hivi, inadhihirisha wazi kabisa kwamba Manyanya kuna vitu vidogo sana ambavyo haviishi katika maisha halisi, ila vitu vingi anaviishi katika maisha halisi, kama jinsi ambavyo anapenda utani utani kwenye tamthilia ya Dunia, lakini pia na hata pia kwenye mahojiano kati ya watangazaji na yeye pia kulikuwa kuna utani utani kidogo ambao ulikuwa ukihusisha baina yake na watangazaji ambao alikuwa yuko nao hapo anahojiana nao katika exclusive interview hii hapa. Basi wakati huu nikutakia wakati mwema hadi wakati mwingine, bye bye.